Mchungaji wa kundi ya Nuru ya Uzima, unaweza ukashika maiki, tutembee na wewe, bakupe maiki, tutembee na wewe. Nitakushuhudia namna tumbo iko wazi mpaka sasa, nakula chakula napita, tumbo iko wazi mpaka saa hizi. Lakini ukitumikia Mungu unatumika na mashaka, haujui katika huduma. Ndio maana tunaishi. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu tunapoanzisha Mathayo 25 mstari wake wa kwanza, juu ya wanawali, kanisa linafanana, mbingu zinafanana. Je, soma baba.
Tunasoma katika jina la Yesu, Mathayo 25. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Amina. Unaweza kuachia pale ukanisomea Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 27. 1:27. Biblia inasemaje?
Nasoma Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mtu. Sema mtu. Sema mtu. Mungu akaumba nani? Aliumba watu. Aliumba nani? Alimuumba mtu. Na hiyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Na ndio ule mtu mko mwanawali. Mko wali wanawali. Wanawali 10. Mko mtu. Sawa? Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na nani? Na mwanamke. Mwanamke amesimama leo, jana kulisimama mwanamume. Kesho kutasimama mwanaume. Leo ni mwanamke. Wanawake pingeni mikono. Mwanamke anasimama leo. Mama ni mama. Tutapambana mpaka itaeleweka tu. Tunaangalia mtu Mungu alimuumba kwa mfano wake. Nenda kushuhudia, lakini nasikia ni neno Mungu ananiambia usiliache. Mwanaume nani anaweza kaniambia mtu ni nani? Niambie tu. Nani anaweka mkono juu niambie mtu ni nani? Ni nani? Nini yote mjui mtu? Ndio maana wanaume hawajielewi. Ninyi yote mjui mtu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali. Baba nisaidie. Natafuta mtu. Huyu baba huyu aliyepotea ajijue ni nani. Mithali 6 mstari wake wa 33. Biblia inasema
Mithali 6:33. Atapata 32.
32.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Kabisa. Mtu ni nani?
Afanya jambo
wanaume hawajajielewa baba.
Litakalomwangamiza nafsi yake. Amen.
Mtu ni mwanaume. Mwanaume patafuta mwenzako kwenye iko umwambie hivi, sisi ni watu bwana. Tafuta mwenzako mpe mkono. Ndio maana mko mnajidharau. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Anasema mtu azinie na mwanamke. Mtu wewe ni mngekuwa watu mngesimama, angekuwa mama kama shapiga vigeregere. Mungu anawapa heshima wa mama, mtu, baba, mtu. Lakini wewe ndio wa kulewa, ni ndio wa kuzini, ni ndio wa kufanya mambo mabaya. Lakini mwanamwali anakija kutafutwa, mko mtu. Baba maliza hiyo verse kwa sababu kuna mambo mazuri, ianzishe, isome vizuri.
Mtu azinie na mwanamke hana akili
kabisa. Hauna akili. Endelea kusoma.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Amen.
Hapana amina pale. Wewe ni mtu ndio unasoma ndio unasema amina. Wewe unaendelea kusoma ili wewe mtu usikie. Baba wewe. Baba tuambie. Tuseme.
Uvimbe pasuke, tutasema. Huyu ndio Rachel. Wamama mko hapo, mnaanza toka, hakuna kutoka. Mnachoka? Soma baba, soma.
33.
Inasema nini?
Atapata jeraha yake haitavutika.
Atapata jeraha huyu mtu anayezini na mwanamke. Wewe ni mwimbaji, unazini, unapata jeraha. Wewe ni mtumishi, unafanya mabaya, utapata jeraha itafutika. Kwa sababu sikia kitu, Mungu alisema hivi, wewe Adamu ni mtu, kwa ajili yako ardhi. Ndio maana tunateseka juu ya Adamu. Angeacha yule mama kule tunda mwenyewe, ardhi angelaaniwa. Sijui kama mnanielewa. Hivi naeleweka? Hivi hapa kuna mtu huyu baba, nani anakuambia ule tunda wewe baba? Wewe ndio unatuma tunakufa kufa hivi. Kama ungekula tunda yako, ungeachia huyu mama, ardhi angelaaniwa. Angalia kanaume kadogo kanazizarau. Ninyi vijana vidogo, mimi ni wanaume, wewe ni mtu. Lakini hamjijui, bakulewa ni nyinyi, bakuzini, bakufukuza wanawako ni nyinyi, bakupiga wabibi zenu ni nyinyi, mangumi mateke ni nyinyi. Hamjielewi. Mtu haiko kusema sema, mtu anakuwa na hekima yake. Kwa sababu ni mtu. Ndio maana naambia kama ba mama, ndio kweli mko mnachunga makanisa, mnasema nimefungua kanisa, ni mimi mama nitakuwa kiongozi mchungaji. Mimi siwezi kuwa mchungaji. Sasa eti nitafute mtu awe mchungaji. Hey, ni mipaka ya nchi, ya mahali pangu, ya nafasi yangu ni hubiri injili. Sijui kama naeleweka. Kama ukiwa mama, kama hivisha mwingine aliye karibu yako mpe. Kama ni mume wako endelea kumwombea na kuomba huyo mtu wako abebe. Baba wa mmoja sema mama njoo mchungaji, baba nenda ikala tu. Uko baba uko mwanamke. Twende. Baba maliza. Maliza. Maliza.
33.
Ndio.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitavutika.
Ndio. Amen.
Amen.
Tunamalizia kitabu kinachosema Ezekieli 16:32. Na niko Mungu ananiambia ongea juu ya huyu baba kabla hujashuhudia. Bababa ndio wanatusumbua. Bababa na bakaka na mtoto mdogo mwanaume. Mungu anawataka nini? Biblia inasemaje?
Ezekieli 16:32.
Ndio.
Mke wa mtu,
Mke wa nani? Niko kwambia we ni nani? We ni mtu. Vimba unasema mimi ni mtu Bwana. Kuna kunitoa hapa. Haleluya. Kwa nini Mungu alipenda wanaume lakini? Kwa nini aliwapenda nyinyi? Ni hatari kweli. Kuna muda anasema ningekuwa kama mwanaume. Kwa nini Mungu alipenda wababa? Lakini wanasiasa wabaya ni wababa. Wanaoleta vita mwingi ni wababa. Kuna zanako wababa wanaleta vita Kongo. Wanaoleta vita ni wanani? Wababa. Ule mtu. Ndio maana mjielewe. Mungu atusamee. Baba unasemaje?
Mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Mungu atusamehe. Achia pale.
Amen.
Mungu atubariki. Tulizungumza kitabu cha Mwanzo kikakuja. Tukaenda kitabu cha nani? Cha Agano Jipya. Tukakuta ule mtu anakuja. Huku Mungu anasema huyu mtu niliumba mtu, tufanye mtu kwa mfano wa Mungu. Mungu akachukua sura ya kimungu akamuumba mwanaume. Sawa? Nyinyi wanaume mna sura ya nani? Ya Mungu. Sisi wanawake tuna sura ya nani? Ya mwanaume. Kanasema uongo?
Wamama mnakasirika. Sinasema ukweli. Kama huyu baba hatajua umuhimu wako wa kulinda mama, wewe si ni ubavu. Biblia inasema mwanaume wakamsingilisha usingizi. Katika usingizi wakatoa ubavu. Sisi tunafanana wanani? Wanaume. Mnanielewa? Mko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka wewe mwanaume uliye hapo ngalo nalewa pombe na kuzini, jielewe. Wewe ni mtu muhimu. Ungano na oa na kuiba na kuzini na wanawake wa watu. Hauna akili. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikwambie. Huyu mtu Mungu anawatafuta sana. Tukienda kwenye Marko, kwenye Luka, andika ziweze kukusaidia. Unaweza naongea tu. Kwenye Luka 12 tunasoma mstari wake wa 36. Anzia kwa 35. Inasema nini?
Luka 12:35.
Ndiyo.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa,
Viuno vyenu ninyi wa baba mnaongoza kundi, baba yoyote, kaka anayeimba, viuno vyenu viwe vimefungwa. Si kila kiuno utapeleka kwa kahaba. Si kila kiuno unaenda. Pana. Mimi sisemi vile, ndio nasema. Inabidi tuelimike, tuwe vizuri. Twende baba.
na taa zenu ziwe zimewaka.
Taa zenu ziwake.
Nanyi weni kama watu wanaomngojea bwana wao
Nanyi muwe kama watu. Kulikuwa mtu, kunakuwa sasa. Haujajielewa? Iweni kama watu wanaomngoja Bwana. Haleluya. Ndio maana majaribu yakifika, yaambia utaliweza na mngoja Bwana. Soma, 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 soma.
atakaporudi kutoka harusini,
Atakaporudi Bwana kutoka harusini,
ili atakapokuja
atakapokuja kwangu na kubisha,
na kubisha wamfungulie.
bafungue mlango wale watu.
Mara.
Twende.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo
Heri watumwa wale, heri wachungaji wale, heri mabishope wale ambao Bwana atakuja awakute wanafanya vizuri.
atawakuta wanakesha.
Haleluya. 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 Shangilia Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Heri mtumwa yule. Haijalishi una njaa, haijalishi watu hawakuone, haijalishi hawakuviki. Kuna makanisa mengine bashirika watoa kisadaka. Kuna wengine hawajui kuvalisha wachungaji wao. Kuna wengine mchungaji analala njaa, wanalala wanashiba. Kuna wengine mchungaji anatembea na miguu, wana magari. Hauna akili. Tembea na gari, mchungaji ana gari. Mtasema Rachel ametuchanganya. Sijawachanganya. Sina muda. Twende baba, soma.
Ili atakapokuja na kubisha wamfungulie.
Atakapokuja wamfungulie.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo awakuta wanakesha.
Ndio. Heri mtumwa Bwana atakapokuja kuta na kesha. Twende.
Naam, amina waambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani.
Amina nawaambia. Yeye atakapojifunga Yesu, kwa sababu na nyinyi mlijifunga, anawaambia karibieni chakula.
Atakuja na kuwahudumia.
Atakuja Yesu na kuhudumia wachungaji. Atawahudumia baba yangu. Yesu atawahudumia. Kaa chini baba yangu. Mmepitia mengi, Yesu atawahudumia. Tumelelewa na wachungaji. Mimi nibatizwa mkanisa zetu za CEPAC Kongo Uvira. Ndio kwenye mimi natoka. Mimi ni Mkongo. Na Kiswahili changu unakielewa, na kama ukielewe basi tunapambana hivyo hivyo mpaka kieleweke. Tunapokesha Mungu anasimama na sisi. Nikwambie ushuhuda wangu.
Nilipologwa na mchawi ndo aliniloga. Lakini nilikesha, Mungu akasimama. Nilitafuta wokovu nikiwa na miaka 10, nikiwa na miaka 8, nikabatizwa na Roho Mtakatifu. Nikiwa na miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Mnielewe vizuri. Nikaanza uimbaji, nikawa mwimbaji. Napambania uzima wa milele. Mimi ni mwanamke, mimi si mtu. Lakini wa mama, ukipambania uzima wa milele unashinda mtu, unakuwa mtu. Ndio kitu nakuleta sasa. Ukipambania wewe uzima wa milele, unabeba nafasi ya mtu. Haujui katika ndoa kuna watu wanaitwa wanawake ndio vichwa, wanaume ndio viwiliwili. Kwa sababu mwanamke anatafuta, mwanamume anabaki tu anakaa, bamletee tu, wewe ni mkia hauko kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojitolea kumtumikia Mungu, unapojitoa, Mungu anakuona. Nikajitoa kuimba. Mimi ni mwimbaji. Mimi ni evangelist kanisani kwetu. Mimi ni mtungaji wa nyimbo. Mnanielewa? Mimi natunga nyimbo, nina nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Nafanya huduma. Nikaendelea kuimba. Ikafika muda wakaniambia sema unataka uolewe. Nikamwambia baba mimi ni mdogo. Nilipomwambia baba yangu ni mdogo, akaniambia hivi, sawa kaa kwa sababu ni mdogo. Nikapata mwingine mvulana kanisani. Akanipenda kichwa kuuma. Mimi simpendi, ananipenda. Akaniambia nitakuoa, nikamwambia sikupendi. Baba akaniambia hivi, huyu umtume kwetu tutamfukuza. Nikamtuma kwa baba, najua watamfukuza, wakamkaribisha. Sikia jaribu langu kwenye lilikuja. Haiko kila mwanaume jua kanisani ndo namba yako. Kila mtu ana namba yake. Kila mtu ana namba yake. Kama leo mnakuta wanaume na wanawake hawaelewani, wewe ni wa Vodacom ukaenda leta Airtel, hamtaelewana. Kila mtu ana namba yake katika maisha. Namba yangu mimi nikaenda kwa Vodacom na mimi ni Airtel. Sasa baba amekubali niolewe. Mungu ananiambia huyu haiko namba yako mama Rachel. Mwanangu utapata shida. Baba kaniambia unaolewa, kama uolewi nitakuvulia mavazi. Nibaki uchi mbele yako. Wa baba na wa mama mwache watoto wajichagulie. Kama yatamkuta, yaani akamkute mwenyewe. Mungu hatakudai kwa huyu binti. Mnanielewa? Acha kugangania mtoto. Kama atampata huko huko. Anaporudi mwambie rudi huko huko na mume wako, pambana mpaka kieleweke. Hakuna ndoa kuachika hapo. Kwenye mlikutanana hapo hapo, mrudishane hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi nikwambie, kuna mzigo wazazi wangu walibeba na sijui kama Mungu aliwasamehe mbinguni. Jua washafariki kwa sababu yangu mimi. Mbingu zinakuja, zinaongea watoto wadogo, zinaniambia hivi, utapata shida unapoenda olewa. Nikamwambia shida gani? Wakaniambia hivi, huyu anayekuja kutoa mahari, huyu kijana iko vizuri, mama yake ni mchawi. Anapoona unaimba roho yake inamuuma, lakini yeye ni wa kanisani, tunasali pamoja. Mungu akasema huyu mama ni mchawi wa kanisani, lakini watu hawajui. Anaona nyota yako inang'aa. Akasema udada nayeimba hivi, nikimfundisha uchawi atakuwa mkubwa katika uchawi. Linda huduma yako inawindwa na shetani. Haiko namna unavyoimba ndio watu wanakupenda. Haiko namna ulivyo mchungaji ndio watu wanapenda. Kuna adui haumjui, tena iko karibu yako. Nikaenda nikaambia wazazi, hawakunielewa. Mungu akasema hivi, unaenda kule, mtoto wa kwanza utazaa atakuwa wa kike, ndio ujue kama naongea na wewe. Huyo mama ataua huyo mtoto wako.
Usiolewe, naona magumu makubwa mbele yangu mwanangu. Usiolewe mtoto wangu. Lakini ule mtoto uliyetabiri, unajua kuna makanisa mengi, mtoto unaposema hawataelewa. Bakachukua mtoto na fimbo wamupige, unasema uongo, unataka kunikataza nisiolewe. Sasa mtoto ulisema ukweli, ukaniambia utavimba miguu, utalogwa. Sasa mchungaji akaniita, akaniambia mwanangu, wewe ni muimbaji, kijana ni mwimbaji na wewe ni mwimbaji, kaolewe. Nikasema Mungu amesema. Akaniambia hivi, unapofuata Mungu anasema hautaolewa, kaolewe tu, kwa sababu wale wote ni washirika na mimi ni mshirika. Kijana tunaimba kwaya moja, mama yake ya kijana nakunywa ushirika, hauwezi ukaelewa mchawi ni nani. Mimi akanisomea neno, nasema aseme mtu aseme mtoto anapokataa wazazi hatapata uzima wa milele. Mtoto anapaswa kutii wazazi. Kwa ile neno nikaolewa. Nilipoolewa nabeba mimba, nazaa mtoto wa kwanza wa kike. Vile Mungu alisema, ule mtoto akaloga akafariki. Nabeba mimba nazala wa pili, mtoto akaloga akafariki. Wa tatu mtoto akaloga akafariki. Niko naenda na kukatia. Kuanzia pale migulu, tumbo kaanza ni vimba. Hakuna namna wa kufanya juu yangu. Baba kaniambia mwanangu, kuna waganga wa kienyeji. Nikamwambia baba yangu, mganga wa kienyeji mkubwa ni nani? Ni Yesu. Baba kaniambia wanaweza kukusaidia ukatoa ugonjwa. Nikasema hivi baba, mimi ni mwimbaji. Inabidi imani yangu ilale kwa Yesu. Kwa sababu hapa sioni tena, siwaoni nyinyi. Naona Yesu tu. Tumbo inavimba, tumbo inavimba, tumbo inavimba, ikafika hapa. Ikavimba hivi. Ikavimba, nikabaki shingo, nikabaki hivi. Siangalie tena chini. Nikamaliza mwaka nakaaka tu, hivi tu. Sili, sinywi. Mshaona mtu anavimba tumbo. Tena ilivimba ikafunga njia za kupata choo. Nikaanza hangaika. Naambia Mungu kumbuka uimbaji. Baba anasema ule mwenye alikuloga ndamuua. Nikamwambia unamjua? Akaniambia mama yako mkwe. Nikamwambia wewe ndio umeniloga. Mama mkwe hajaniloga. Akaniambia kwa nini umesema? Nikasema Mungu alikuwa amekataa nisiolewe. Akaniambia niolewe tu. Wewe ndio umeniloga. Watoto wao wamekufa. Kwanza wa pili, wa tatu. Wewe ndio umeniloga. Mwanaume ananiambia kaa kwenu na mimi nakaa kwetu. Ukipona ndakurudisha. Na ukifa ndakuja kuzika. Namba yako yenyewe iko namba yako. Haiwezi kuvumilia majaribu. Nikaondoka nikaenda kwetu. Nilipoondoka naenda kwetu mpaka hivi niko kwetu. Kama niko Tanzania nchi zingine, lakini niko mikono ya wanani? Ya wakwetu. Mwanaume akaoa akapotea mazima. Yesu akaniambia mwanangu, niko karibu yako. Mwanamwali wa Yesu Kristo hawezi akapotea. Hizi ni siku za mwisho. Baba anasema miujiza iliyotendeka ingali inatendeka. Wakati muda tumbo inavimba, Mungu akaleta kaneema, nalala usiku, malaika anakuja nagusa tumbo anaiombea. Kuiombea ananiambia hivi, usishirikiane na vitu vingine. Kufa na kupona mtazame Yesu. Ule mtu akaondoka kwenye ndoto. Kashituka simuoni. Tumbo inavimba tu. Akacha ananiambia hii tumbo itapasuka, lakini uwe ndani ya Yesu Kristo. Nikasema asante. Asubuhi nikaita wazazi, nikawaambia hivi, msinipotezee njia. Kuna mtu nimemwota ananiambia tumbo yangu itapasuka. Kama itapasuka, ipasuke ndani ya Yesu Kristo. Katika majaribu, mpe Yesu majaribu yako. Hayo nayo ni madogo. Baba yangu alimba wimbo mbweni. Alisema mbele yangu ndo ilikuwa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakuniacha. Wakati nalala naamuka, maji natoka kwenye tumbo langu. Maji natoka. Kuangalia Mungu anafungua njia ya choo kubwa na choo ndogo. Maji natoka. Inatoka na tumbo inarudi. Inatoka na hamna dawa, hamna cha dokta, hamna cha mganga wa kienyeji. Maji natoka, hatujui na inaanga lifungua. Maji natoka, ile kizazi kilikuwa kimetoka, kilikuwa kishaishi nje, kinarudia ndani.
Maji kaisha, nikawa salama. Mwanaume akaja akasema mke wangu umepona. Unajua kama yenyewe iko namba yako inapenda upone. Ikiona matatizo Vodacom inaachika. Inakwambia ukipiga inakwambia halo, hauna salio, hauna. Kwa sababu mimi nilijiunga kwa Vodacom kwenda Vodacom, hauna salio. Akaja akaniambia umepona, nikasema ndio. Nikamwambia baba anasema tunaenda na wewe tunarudi. Akaniambia hakuna kurudi. Usirudi kwangu. Kwa nini? Si unaona umelogwa eh? Mama yangu kasha fariki. Nikamwambia nani alikwambia kama mama yako ameniloga? Akaniambia najua, kaa kwenu. Kaa kwanza kwenu, ndakuja kukubeba maeneo mengine. Akaniacha kwetu. Aliponiacha kwetu, nakuwa mzima kabisa, niko vizuri. Nakuja kulala. Mchawi hautaua mtu. Mtu aliye ndani ya Yesu hafi. Mtu aliye ndani ya Yesu hafi. Wewe ya majaribu nayo ni madogo. Wewe subiri kidogo, wataomba na nyumbani wataendelea kuomba na utakuwa tu salama. Usiwe nakimbia na ibada haijaisha. Nyuma ya ibada Mungu anafanya mambo. Subiri nikwambie namna mimi nilipata uponyaji. Nishakuwa salama, nafika sokoni, niko vizuri, namkuta mamukwe aliyeniloga, nikamsalimia. Akaniambia mwanangu naendelea vizuri, umepona ile tumbo ya mwaka wa mwaka wote mzima? Nikasema ndio mama. Akasema hivi, watu, akasema kama tu vitu tudogo, wanadamu tu watu tunaanza kufa na kufufuka. Alisema ile neno, kufika nyumbani kitofu kikaanza ni vimba. Kitofu kinavimba, kitofu kinavimba. Akasema neno la Mungu, kila roho zilizo hapa ni nafsi za Mungu. Tunamalizia kusoma hiki kitabu ili wakuombee Mungu. Kinaposema katika Ezekieli 18 mstari wake wa 4. Biblia inasemaje mtumishi wa Mungu? Ezekieli 18 mstari wake wa 4. Biblia inasemaje?
Ezekieli 18 mstari wa 4.
Ndiyo.
Tazama, roho zote ni mali yangu.
Roho zote ni mali ya Mungu. Haleluya. Aliponya kwangu na kwako, wewe ni mali yake. Maliza.
Kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana ni mali yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Roho ile itendayo dhambi
Roho inaitenda dhambi itakufa.
itakufa. Amen.
Mungu atuhurumie. Roho inaitenda dhambi, hiyo roho itakufa. Kama mimi sikufa, kama ningali naishi, kwa sababu nilijitenga na dhambi. Nachokitaka ujitenge na dhambi. Usiangalie mama yako na baba yako. Angalia dhambi gani unayo. Mwambie Mungu, leo najitenga na dhambi. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Hivyo ndivyo kilivyo. Wamama mko hapa. Mungekuwa mko na muda nyinyi wa mama, tungeenda kanisani moja niwaoneshe kidonda namna kilivyo. Kinavuja maji, nikula chakula inapita hapa inatoka nje. Ndio namna naishi. Mungu ananiambia mwanangu, shuhudia. Ambia watu wangu wanirudi sasa. Ni wakati wa mwisho. Ambia watu wangu kama saa zinafika, bibi harusi ajiandae. Usisinzie kama wale wanawali tano, lakini uwe kama wale wanawale tano waliosimama na Yesu. Ndio wenyewe ukaribie pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yetu sisi wa baba tupo. Nilishawaambia nini ni wanani? Ninyi ni watu. Lakini mnapofanya mambo mabaya, mwanamke anabeba nafasi. Mnapoteza. Unapozini, unapolewa, unapoua, unapoingia kwenye mambo mabaya yenye haistahili, unageuka mwanamke. Hauko tena mtu. Ule mwanamke aliyeyatubu anabeba nafasi. Wamama tupo. Beba nafasi yenye Yesu anasema watu waibebe. Uibebe wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaomba kwa sababu Mungu anataka mtu wa kutubu na kuacha. Hataki mtu mwenye haachi.
Kiwe. Nani anaweza kaombewa msamaha? Tie mkono juu. Unaisikia kuombewa msamaha?
Haleluya.
Unaisikia kuombewa msamaha? Karibia hapa. Karibia kama unasikia kuombewa msamaha. Ulikuwa mtu wewe mama, kama wewe mama watu wanakuonea, tubu, utakuwa mtu.
Kama
Tubu wewe baba. Tubu.
ungehesabu makosa,
Umeonewa. Acha dhambi ili Yesu akufanye kuwa mtu.
nani angesimama?
Yesu anatembea na mtu, hatembee na watu wenye dhambi.
Nani angesimama?
Kuna watu wenye Mungu alitegemea sana, lakini wale watu wakajichanganya, wakaacha mapenzi ya Mungu.
Umejaa rehema na
Umwambie Mungu, Baba, hapa dhambi zangu, nilikuwa na karama, karama yangu nikailalisha.
hauyaoni kabisa makosa yangu.
Nataka kutubu, nitembee vizuri na karama yangu. Nataka kurudisha kipaji changu kilichorudi nyuma.
Kama
Nataka kurudisha karama yangu ili nitumike vizuri.
ungehesabu makosa, ni nani angesimama?
Nataka Mungu atakuja kukuuliza hivi, Mama Rachel alikuwa na kidonda, alikuwa na matatizo, wewe mbona ulikuwa mzima?
Nani angesimama?
Kwa nini wewe haukwenda pamoja na Mungu?
Umejaa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa ya kama unge
Mnasogea nyuma wachungaji, wale wanaoombewa wasogelee mbele. Wanaoombewa wasogelee mbele. Wakuombee msamaha. Mwambie Mungu, nataka kurudi kwenye huduma yangu. Nataka kurudi, nataka kuitwa mtu. Nataka kuitwa mtu.
hesabu makosa,
Haleluya.
nani angesimama?
Haleluya. Haleluya. Nataka kuitwa mtu.
Nani angesimama?
Natoka kwenye ulevi. Yeah.
Sawa
Haleluya. Haleluya.
rehema hauyaoni kabisa makosa yangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa mwenye dhambi singeishi. Ningekuwa mwenye dhambi. Nikuulize swali. Baba, acha kulilisha kidogo. Katika mwili wa mwanadamu, pumzi ya mwanadamu inaishi wapi? Baba, acha kidogo. Pumzi ya mwanadamu inaishi wapi? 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 Inaishi wapi? Tumboni. Mimi tumbo yangu iko wazi, ni kila chakula inatoka. Yangu inaishi wapi? Jiulize, wewe si ni mzima unashindwa kutumikia Mungu. Huduma ya Mungu shakaacha, nguna kukwaza kila siku, nguna vitoka, nguna viacha. Wachungaji wangu, unataka simama waombe msamaha. Mungu atakuja kukuuliza kwenye mama Rachel alitumika na yeye maumivu. Hapa nafunga kitenge kinauma na kaza roho. Kisha wewe mzima tu. Mambo madogo yanakufadhaisha, unaanza kukana, unasema ningefariki leo. Juu mwanaume tu alikuacha, juu mwanamume mwanamke alikuvuruga, unakuwa uache mambo ya Mungu. Unabidi leo ujisimamie kama wewe. Inabidi leo mwambie Mungu, nasimama kama wewe. Nasimama na wewe Mungu wangu. Najua mwanadamu hana msaada, lakini kwako mimi ni mwana mwali, nasubiri parapandelie. Katika majaribu nitasimama na Yesu, katika shida nitasimama na Yesu. Namuita Bishope baba yangu. Karibu Bishope, baba wa Malawi. Karibu kwa heshima yako. Utajua mwenyewe kwa sababu wewe ni baba yangu, inabidi nikuachie.
Sawa rehema na neema.
Karibu baba.
Bwana asifiwe. Ndiyo, tunaona ndugu wamefika hapa baada ya kusikia neno. Kwa hiyo tutafanya hatua ya kwenda kuomba Mungu, kama vile wamesema ya kwamba ikiwa haujajipatanisha na Kristo Yesu, nitakuomba mahali ulipo uinue mkono ili kwamba tuombe Mungu. Inua mkono, tutaomba Mungu. Utasema, Baba, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimetoka katika mapenzi yako, shetani amenitumikisha, lakini nimesikia neno lako kupitia mtumishi wako, na leo nimekukubali.
Mtumishi wako. Na leo nimekubali.
Acha Bwana unisaidie, acha mkono wako uwe juu yangu,
Acha Bwana nisaidie.
Acha mkono wako uwe juu yangu, unisamehe dhambi zangu.
unisamehe dhambi zangu. Nimetenda mengi ya kukuchukiza, lakini leo
Nimetenda mengi ya kukuchukiza.
Lakini leo nimeamua
nimeamua kukupokea Yesu Kristo Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kupokea Yesu
Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta hawa viumbe vyako, wewe ambaye umewaumba kwa mkono wako, na isitoshe dhambi ilipotendeka ukamtuma Kristo kuja kufa msalabani juu ya hawa. Baada ya kusikia neno lako wameamini. Baba, ninawaombea msamaha, uwahurumie Bwana, uwakubali, uwaoshe makosa na dhambi ambazo Bwana wametenda. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajaa neema. Wewe ni Mungu ambaye hasira yako haitokei pale pale, bali neema na rehema zako Bwana zinazidi katika maisha yetu, na ndio maana ninawaweka katika mikono yako. Utawasaidia Bwana, utawaonekania Bwana, utawahurumia, utavuta dhambi zao ambazo Bwana zimewasumbua, ili kwamba Bwana ukubalike mbele zako Mungu, wakaitwe tena viumbe vyako, wakaitwe tena watu kuliko kuwa ambao walikuwa wenye dhambi. Asante Kristo kwa sababu unakubali kila mmoja anapokuja kwako. Tunakuinua Bwana, tunakusifu, lipewe sifa jina lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mimi nilikuwa napenda, sijui wachungaji hao watu ambao wanakwenda kukabidhi maisha yao kwa Yesu, sijui kama wanaingia makanisani ama sijui kama ni watu ambao labda hawajawahi kumpokea ama hawajawahi kuingia kanisa lolote. Kungekuwa taratibu ya kuandika majina. Ikiwa kama haingii popote pale, pawe taratibu za kuwafuatilia. Kwa hiyo utanisaidia basi kidogo.
Asante. Kushukuru sana mtumishi wa Mungu, dada yetu Rachel. Unajua ushuhuda huu kwa mwanadamu mwenye akili timamu anafanya maamuzi ya busara. Kama pumzi iko tumboni na tumbo liko wazi na mtu anaishi, Mungu bado yupo na ataendelea kuwepo. Sasa walioko mbele yetu hapa, kama alivyosema askofu kutoka Malawi kwamba kama wewe uko hapa na umempa Yesu maisha, nafikiri maashas tungefanya nafasi ya kuandika kwanza, kisha huduma ya maombezi itakuja wakisha rekodiwa. Jana kulikuwa zaidi ya watu kadhaa waliondoka tu, hawakufanyiwa rekodi yoyote. Wahudumu wetu, kama mna mahali pa kuandika, karibuni, karibu, karibu, karibu. Naomba tuvumilie wakati dakika mbili tu wakati wanaandika kabla kuleta uimbaji. Mtumishi wa Mungu Ambwene, kama unaweza kuwa na wimbo mmoja wako wakati wanaandika, tuabudishe kidogo hapa kwa dakika. Usiondoke, maombezi yapo. Kama Mungu alimponya Rachel na anatembea kwa ushuhuda, hata wewe atakuponya jioni ya leo. Naomba neno hili liwe la matumaini sana kwako, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Mungu ni Mungu wa walio hai, ndivyo Biblia inavyosema, sio Mungu wa wafu. Kama bado uko hai, changamoto ulio nayo, Mungu wako anaweza.
Kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Wengine tumsaidie tafadhali, asiwe peke yako tu, wasiwe watu wawili, wengine haraka haraka.
Kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Kama ayala, maayala atamanivyo maji ya mto, e Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Kama ayala, kama ayala atamani
Tamanivyo maji
maji ya mto, e Baba, Baba, nafsi yangu
ya Usogee. Hii ni saa ya maombezi.
nirejeshe tena, nirejeshe
Tunayo dakika 5 au 10 tu. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuweka huru jioni ya leo.
furaha ya wokovu.
Iko nguvu ya Mungu ya kukuponya na kuweka huru.
E Baba, nafsi yangu
Niombe usogelee huku tafadhali. Huko huko mbali, sogea wala usishangae. Yaani hiyo shida usibaki nayo. Jioni ya leo ni kwa ajili yako. Niombe wahudumu wapangeni watu wanaokuja tafadhali. Msaidie kuwaweka watu kwenye mistari.
nirejeshe furaha ya wokovu. E Baba,
Sogea tu, sogea, usiogopi. Sogea tu, sogea, sogea, sogea.
e Baba, nakutamani, naomba nirejeshe tena, nirejeshe e Baba, furaha wokovu.
Yerebo sakata. Jesus. Hallelujah. Yuko hapa jioni ya leo. Sogeza watu upande huu, sogeza watu upande huu. Wengine waje huku tena.
E Baba, nafsi yangu
Cherebe seketa. Bwana niombe wasoge, sogeeni huku tafadhali. Wengine wasoge.
naomba nirejeshe,
Yes. Yeah.
nirejeshe furaha ya wokovu.
Sura, niombe usogee, sogea, sogea tafadhali.
E Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Twende kwa utulivu. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani.
Hiyo tutaenda kuomba.